Watoto ambao watoto wenu wataishi vizuri. Kuoa mwanangu ni majukumu, umekujua umeongeza majukumu na watoto wanakuja, majukumu yanaongezeka, ni lazima upambane. Kama unachekesha kwa viongozi watu wanachekesha zaidi ya hivyo, kwa sababu majukumu mwanangu yameongezeka. Unatoka pale kipindupindu, unapita nyingine na kipindupindu, unatoka unamshtua mwanangu, unatoka kizuri kila kingine kinaenda, unatoka na visa vingine. Shida as much as you can, mzigo unaongezeka katika familia inaongezeka, majukumu yanaongezeka. Na mimi nataka niwaambie leo muelewe. Watu wanafikiri tukiokoka tunaacha kuigiza, tunaacha comedy, waniangalie mimi. Mimi ni askofu naongoza makanisa kadhaa nchini na bado na niko kwenye comedy na hamna mtu akiniambia kitu. Biblia inasema furahini katika Bwana, kama nasema furahini. Mungu hawezi kusema watu wafurahi na tuweke watu wakufurahisha. Mungu gani? Mungu atuchagua sisi. Wakulima wakiokoka wanaendelea kulima, walimu wakiokoka wanaendelea na kazi ya ualimu, na dereva wakiokoka wanaendelea na kazi ya ualimu. Na sisi je, tumeokoka? Kazi kama kawaida inapita sawa na watu fresh. Haleluya. Kama najisikia vibaya kwa na Mungu haikuzuii kutumikia Mungu. Wakati tunaanza chacha hapa, tuna namna kadiri yako, wewe ni mchekeshaji. Nikasema basi fresh, uje mimi na wife na watoto wetu. Wewe tuna namba kubwa ya ushiriki, na mambo hiyo tunayo makanisa mengi kabisa. Mimi ndiye askofu mkuu. Haleluya. Mimi kwa sababu hivi sasa leo chini kwa yule askofu mkuu mimi hawana. Haleluya. Sasa kuna imani wanangu mlio kwenye tasnia ya sanaa mko hapa. Muwezesheni Mungu kwenye maisha yenu ili mwe. Huwezi kutoboa wanaologa kwenye hii tasnia ni wengi. Hutoboi peke yako. Unamhitaji Yesu akusaidie ili ufanikiwe. Ndio maana kuna watu wanaigiza miaka nenda miaka rudi. Kuna wengine wanaigiza tangu niko kijijini na nimekuja da maskini wanaishi maisha magumu. Piga picha mbele nyuma juu chini, unatoboa. Kila na Yesu ulinzi ulikuwa sababu mtu aseme leo. Lakini mara naomba baadaye hospitali kile msimamo tuna hatua zingine za Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko nasi mahali hapa na anafuatilia ibada hii, na hii ni hatua nzuri kuombea tukio zuri kabisa la ratiba. Haleluya. Haleluya. Hapo tunasema haleluya. Na kabla tuendelee na hatua ile tukio yetu, nataka niulize swali hili ambalo tutakuwa tukiuliza siku nyingi, na kama nasema kwenye Biblia, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa hii imetangazwa kwa siku 21 na hakuna mtu yeyote aliyetakiwa kupinga. Hivyo sikuwa na sababu ya kuuliza kwa nini kwa watu huko. Lakini kwanza waone kwamba kiti imekaa. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Na baada ya hapo sasa tunaenda kusali muziki, tunaenda kusali muziki, alafu tutarejea hapa dakika chache ili kukamilisha ratiba yetu hii. Na tunapoenda kusali muziki, nialike mtumishi wa Mungu Pastor Mwakabana tena uweze kuja mahali hapa uombe kwa ajili ya sadaka. Wakati tunasali vitu, tutakuwa tumemtolea Mungu sadaka, lakini sisi tutakuwa tukiongoza watu katika kuipackage, alafu tutarejea kuhitimisha. Asante.